Karibu mtazamaji wa Vuma Online TV. Leo tunavuma mpaka mkoa wa Iringa. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wako ni mimi Josephine Asenga. Fuatana nami mwanzo mpaka tamati. Mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa 32 inayopatikana nchini Tanzania. Upo katikati ya Tanzania kidogo upande wa kusini. Mkoa wa Iringa umezungukwa na mikoa mitano ya Tanzania ambayo ni Singida, Dodoma, Morogoro, Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Iringa umepakana na mikoa ya jirani ambayo ni Morogoro, Njombe, Mbeya, Singida pamoja na Dodoma. Mkoa wa Iringa upande wa kaskazini umepakana na mikoa ya Singida na Dodoma. Upande wa mashariki umepakana na mkoa wa Morogoro, upande wa kusini umepakana na mkoa wa Njombe na upande wa magharibi umepakana na mkoa wa Mbeya. Makao makuu ya mkoa wa Iringa yapo katika manispaa ya Iringa. Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2012, mkoa wa Iringa ulikuwa na eneo lenye ukubwa wa kilomita square 58,936, wastani wa asilimia 74 ya eneo hilo likifaa kwa shughuli za kilimo, ambalo ni sawa na kilomita square 43,935. Eneo lililobaki kilomita za mraba zipatazo 15,001 ni eneo la maji, hifadhi ya mbuga za wanyama, milima pamoja na misitu. Mwaka 2012 wilaya tatu za kusini zilitengwa zikaondolewa katika mkoa wa Iringa na kuwa mkoa mpya ambao ni mkoa wa Njombe. Hivyo eneo la mkoa wa Iringa lilipungua kilomita za mraba 21,347. Mwaka 2022 mkoa wa Iringa ulikuwa na wakazi wapatao 1,192,728 katika wilaya zifuatazo: Iringa vijijini wakazi wapatao 254,032, Mufindi wakazi wapatao 265,829, Kilolo wakazi wapatao 218,130, Iringa mjini wakazi wapatao 151,345 pamoja na Mafinga mjini ikiwa na wakazi 51,902. Wenyeji wa mkoa wa Iringa ni Wahehe, ambalo ndilo kabila kubwa linalopatikana mkoani humo. Makabila mengine madogo yanayotokea mikoa ya jirani ambayo yanapatikana mkoani Iringa ni Wabena, Wakinga, Wapangwa, Wasangu, Wawanji pamoja na kabila la Wagogo. Mkoa wa Iringa ina hifadhi maarufu inayojulikana kwa jina la Ruaha. Hifadhi hiyo iko katikati ya Tanzania, umbali wa kilomita 131 magharibi mwa mji wa Iringa. Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ina eneo zaidi ya kilomita za mraba zipatazo 2000 za ardhi, ambayo ni mbuga ya pili kwa ukubwa Tanzania baada ya hifadhi ya taifa ya Nyerere Selous iliyopo kwenye mikoa ya Lindi, wilaya ya Liwale, Tunduru, Namtumbo huko Ruvuma, mkoa wa Morogoro na sehemu ya mkoa wa Pwani. Hifadhi ya Taifa ya Ruaha ilianzishwa na Wajerumani mnamo mwaka 1910 na mwanzoni iliitwa Pori la Akiba la Saba. Mwishoni mwa miaka ya 1940, Waingereza waliochukua madaraka waliita Pori la Akiba la Rungwa. Mnamo mwaka 1964 mwishowe iliitwa Hifadhi ya Taifa ya Ruaha kutokana na mto Ruaha. Jina la Ruaha limetolewa kutoka lugha ya Kihehe Ruvaha, likimaanisha mto Ruaha mkuu uliopita katikati ya hifadhi, mto unaosaidia wanyama kupata maji mwaka mzima. Hifadhi ya Kitaifa ya Ruaha inajulikana kuwa na idadi kubwa ya tembo inayokadiriwa kuwa zaidi ya 10,000 wanaokusanyika katika eneo moja kuliko eneo lingine lolote Afrika Mashariki, na idadi nzuri jamii ya wanyama wanaokula nyama. Inajulikana sana kwa kuwa moja ya hifadhi ambayo unaweza kuona makundi ya simba hadi simba 20 na eneo muhimu lililo na mbwa mwitu. Hifadhi hii ni maarufu kwa wanyama aina ya kudu wakubwa na wadogo ambao hupatikana kwa wingi katika hifadhi ya Ruaha. Aina mbalimbali za samaki, viboko na mamba hupatikana kwa wingi katika mto Ruaha. Wanyama kama pofu na swalapala hunywa maji katika mto Ruaha ambao ni mawindo ya kudumu kwa wanyama wanaokula nyama ambao ni simba, Chui, mbweha, fisi na mbwa mwitu. Ruaha ni sehemu nzuri ya kuona ndege zaidi ya aina 1500 ya ndege wote wa msimu na wa kudumu wanaopatikana katika hifadhi ya taifa ya Ruaha. Hifadhi ya kitaifa ya Ruaha ni paradiso ya utalii wa ndege adimu ambao ni anuai wanaovutia pamoja na ndege wa maji wanaoruka katika kusini kutoka kusini na kaskazini mwa Tanzania. Hifadhi hii ina sifa ya kuwa na wanyama na mimea karibu yote inayopatikana kusini na mashariki mwa Afrika. Mazao ya chakula na biashara yanayolimwa mkoani Iringa ni mahindi, mpunga, vitunguu, nyanya, ndizi, karanga, pamba, mtama, muhogo, maembe, machungwa, korosho, mapapai, ufuta na viazi vitamu. Mwisho wa makala yetu kutoka mkoa wa Iringa uliopo kusini mwa Tanzania. Mtazamaji wa Vuma Online TV, mwisho wa makala hii ndio mwendelezo wa makala ijayo. Nikusihi usiache kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Mwandaaji wa makala hii ni Daniel Nicholas na msimuliaji wako ni mimi Josephine Asenga.